Niliwaambia tunaanza at exactly 9. By 9 nikapata tulikuwa sisi wenyewe, but now we can proceed. Yule ambaye atakuja atatupata tukiwa tunaendelea. Hii kitu ninafanya is a prophetic, iko na spiritual meaning na iko na spiritual purpose. Kwa hivyo ni vizuri yule ataingia akifikia atafikia, itakuwa sawa. Pastor Masi, chukua hii namba kwa haraka sana, tuingie kipindi cha maombi ya leo, na lazima ishe by 12 ili tupate nafasi nzuri ya kupumzika nyumbani. Kwa hivyo ni vizuri tukiwa kwa haya maombi, I will lead it, then thereafter I will crown it in a given way. And then as I was here yesterday night, Mungu aliniambia kwamba it is a time of shift. We need to shift in power. Tunastahili kupanda kwa nguvu zaidi. Kwa hivyo yule ambaye atakuwa amepatikana, sababu si lazima, ni yule ambaye ataona umuhimu wa haya mambo. The book of Isaiah chapter number 9 verse 6. The book of Isaiah chapter number 9 verse 6. Isaiah chapter number 9 verse 6. Isaiah chapter number 9 verse 6, the Bible says this. For to us a child shall be born, to us a son shall be given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called a Wonderful Counselor, a Mighty God, Everlasting Father, the Prince of Peace. So what we are doing, I want to raise and anoint some of you to become princes in the kingdom of God, to be wonderful counselors in the kingdom of God, to increase in whatever you are doing in the kingdom of God. Whatever thing has been happening for you since last year, December, up to now, this December, we are bringing it down. We will bury everything and remain in the kingdom of God. For we are the children of the Most High God. So struggle and suffering is not our portion. Kung'ang'ana kwa maisha, kung'ang'ana na shida zingine, kung'ang'ana na mambo mengi sio sehemu yetu. Maana Bwana aliniambia, whatever you will hear me and do, I will intervene. Today God is going to intervene in your life. Leo Mungu anaenda kuingilia maisha yako, na maisha yako lazima yabadilike, hata kama shetani hataki. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Usiwahi fikiria kwamba shetani ni rafiki ya mtu. We have to fight by fire to have the victory of God. Our victory lies in the realms of fire. Our victory lies in the hands of God. Our victory is programmed. It is only we need to take a step of faith. We go for it. That is why I said we cannot remain in our houses. We are celebrating with the demons. We have to come to the house of God to be anointed, to be appointed, to be established. I told God at night, today, select your people and they cover them by power, authority, and the And grace. Shetani hakuna kitu atapanga chini ya jua in this ministry and upon those who will be under this umbrella na succeed. We have to square the devil and put him where he deserves. The Bible says in the book of Revelation that Jesus fought a war and he came as a prince, as a mighty warrior, and he took the keys. Today we are going to possess those keys, the master key in the kingdom of God. Children of God, let me tell you one thing in life. If you want to succeed ever in your life, put God first. Prayer is key. When you do that and you decree a thing, the Bible says in the book of Psalms 22, the Bible says, you shall decree a thing and it shall come to pass. For you are the child of the Most High God. If Jesus was born for us, the Bible says, for whoever the Son sets free is free indeed. You are going to be set free from every demonic attack in the mighty name of Jesus Christ. And on 31st and on 1st, we are going to bury the devil and whatever he has done in your life since you were born, from your family, from wherever you come from, from your ground where you have been living, from the utterance of people, we are going to put them where he deserves. We begin 2026, a year of completeness. Everything must be complete. Some of us, we began projects in life. They have not come to be through. Some of us, we had visions. They have not come to be a reality. Some of us, we were focused. It has not come to be a reality. By that time, we are going to range the hammer of completeness, the banner of completeness, the umbrella of completeness, the flag of completeness, and above only shall be your portion. I beg you in the name of Jesus, you rise up. We go into prayers. We want to enter into prayers for the hours before us. We want to pray, pray and pray. Kila mmoja tunataka tuombe, tuombe na tuombe, because we need God to intervene in our lives, to take the realm of the spirit of darkness. They are planning on how to sacrifice people and get blood. I'm here to declare and declare, no son, no daughter under this ministry, this gathering, who will die or body, whose blood will be taken innocently. It will never happen. The Bible says in the book of Psalms number 1 verse 4, 100 verse 4, the Bible says, enter his gates with thanksgiving. Anza na kumshukuru Bwana. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana asante. Jehova, tuko mbele zako tunasema asante. According to Psalms number 100 verse 4, tunaingia malangoni mwako, tunakushukuru Jehova. Tunaingia malangoni mwako, tunasema unastahili. Tunaingia malangoni mwako, tunasema unatosha. Tangia tuwe watoto Yesu Kristo mwana wa Mungu, tuliumbwa tukaumbwa kama wengine. Yesu ni kwa neema tu. Yesu tunaishi leo, malika zetu wengine hawako, wengine ni wadogo wetu hawako, wengine walienda makaburini, wengine wamekufa kwa ajali za barabarani, wengine wameondolewa na magonjwa sugu. Yesu Kristo mwana wa Mungu, ili sisi kuishi ni neema, sisi kuishi ni neema, neema yako na utukufu wako. Jehova Shama, Jehova Jireh, tunaliabudu, tunaliinua jina lako, tunasema unastahili Bwana, tunasema asante Yesu kwa ajili ya ulinzi wako, tunasema asante Yesu kwa ajili ya nguvu zako, tunasema asante Yesu kwa ajili ya neema Bwana, neema ya ulinzi juu yetu. Wengine tulipangiwa mabaya na nyumba ya wachawi na waganga, lakini Bwana umetupitisha, maana unasema Yesu Kristo hakuna uchawi na hakuna uganga. Tunashukuru kwa ajili ya huo ulinzi, tunashukuru kwa ajili ya neema, tunashukuru kwa ajili ya utukufu, tunashukuru kwa ajili ya kibali, tunashukuru kwa ajili ya nguvu zako, tunashukuru kwa ajili ya mamlaka, tunashukuru kwa ajili Bwana, wazazi wetu umewalinda, nyumba zetu zimelindwa mwaka huu kuanzia Januari, mwezi wa pili na mwezi wa tatu, mwezi wa nne na mwezi wa tano, mwezi wa sita na mwezi wa saba. Yesu, wengine wetu Hatujawahi kanyaga hospitali ya mtu, lakini kuna watu ambao wamegonjeka na hakuna mtu hata kwa nyumba yetu Bwana amewahi pitia machungu. Yesu Kristo, katika huduma hii tangia tuanze hatujawahi zika mshirika hata mmoja. Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninaomba, ninashukuru leo hii kwa niaba ya washirika wote, kwa niaba ya watu wote wa mtandaoni, kwa niaba ya watu wanaotusikiza, kwa niaba ya maeneo ya Kristo, kwa niaba ya mwili wako Bwana, kwa niaba ya kibali chako Kristo. Yesu mwana wa Mungu, wewe uishiye milele, nishukuru namna gani Bwana kwa upendo ambao umetupa. Nishukuru namna gani Jehova kwa uwezo wako umetupa. Yesu, ninashukuru leo hii. Wengine tulizaliwa kwa nyumba ambazo Yesu Kristo, ambazo hazikustahili kusimama mbele zako, lakini leo hii Yesu Kristo, you have appointed some of us. Lord my Father, we don't take it for granted. In the mighty name of Jesus Christ, let you God, we say thank you. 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 Everlasting God, we say thank you. Ikiwa leo ni siku ya kusherekea, tunasherekea tukiwa ndani ya maombi, tunasherekea tukiwa ndani ya furaha yako, tunasherekea ili tuinuliwe Bwana. Some of us, Yesu mwana wa Mungu, tunatamani tupeleke hatua nyingine katika ulimwengu wa kiroho. Ninaomba kwa jina lako Bwana, kwa njia ya unyenyekevu Yesu Kristo, ninashukuru kwa ajili ya vipawa zako umeachilia juu yetu. Wewe mwana wa Mungu, ninashukuru Baba, ninashukuru Mungu, ninashukuru kwa neema na rehema, fadhili zako na uwezo, nguvu zako na mamlaka, utawala wako wa kila njia. Ninashukuru Jehova Jireh, ninashukuru Jehova Nisi, ninashukuru King of Glory, ninashukuru mwana wa Mungu, umepigana vita kwa ajili yetu, maana unasema Yesu Kristo, wewe unapigana vita, wewe unaomba kwa ajili yetu. Oh Lord my Father, King of Glory, Jeremiah 1:19 unasema kwamba Jehova Jireh watapigana pamoja na wewe, lakini hawatawahi kushinda, maana mimi Mungu wako niko nawe. Yesu, wengine wetu tumekutenda maovu kwa fikira zetu, lakini bado Bwana unaendelea kupigana kwa ajili yetu. Niseme namna gani King of Glory? Nashukuru, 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 nashukuru Yesu Kristo mwana wa Mungu, umetusaidia, umetuongoza. Ni nani angeweza kutusaidia Bwana? Ni nani angeweza kutuongoza Jehova? Ni nani angesimama na wengine wetu? Yesu Kristo, kwa mikono ya wanadamu tungekuwa tumeisha, kwa mikono ya wanadamu tungekuwa tumenyongwa, kwa mikono ya wanadamu furaha yao ni kutumaliza, lakini wewe Bwana umesimama pamoja nasi, umesimama pamoja nasi. Lord my Father, King of Glory, unasema in the book of Jeremiah chapter number 1 and verse 5 ya kwamba kabla hata mimba zetu zichukuliwe ndani ya tumbo za mama zetu ulikuwa unatujua. Tunasema ni asante, maana ulitujua, maana ulitufahamu. Tunasema ni asante, maana umetulinda. Wengine wetu ni wazazi, watoto wetu ulitupa Bwana, umewalinda, umewahifadhi watoto wa kiume na wa kike. Yesu, umesimama pamoja na wao, umewapitisha kwa mitego. Tunasema ni asante. Hata wakati wa mapigo ya juu, Yesu Kristo unabaki juu. Hata wakati wa mapigo ya usiku, wengine wanashambuliwa kwa ndoto, wengine wanalishwa vyakula usiku, lakini Bwana umesimama pamoja nasi. Lord my Father, King of Glory, wengine wetu tumepangiwa ajali, lakini umezicancel zote. Ni nani angeweza kufanya hiyo? Ni nani angeweza kutulinda Baba? Ni nani angeweza kuinuka pamoja nasi? Ndio maana tarehe hii Yesu Kristo mwana wa Mungu, mfalme wa amani, mfalme mwenye nguvu, mfalme mwenye uwezo, tuko mbele zako leo hii. Wengine wetu Bwana, kwa rejista ya kiuchawi, kwa rejista ya kiuganga, tulipangiwa kifo, hali ya premature death, lakini kwa neema yako Bwana tunaishi leo. Kwa neema yako Yesu tunaishi leo. Kwa neema yako Baba tunaishi leo. Jehova ninashukuru, nashukuru Mungu wangu, ninashukuru, ninashukuru Jehova, ninashukuru, ninashukuru Yesu, ninashukuru, ninashukuru Yesu, ninashukuru, ninashukuru. Nasema ninashukuru, nasema ninashukuru.
Mwana wa Mungu, wakati wa mapigo na mapito unasimama pamoja nasi, wakati wa mipangilio miovu unasimama pamoja nasi, unasimama pamoja na familia. Ni nani kama wewe? Ni nani kama wewe? Wengine wetu umetuponya magonjwa, ni nani angeweza kutuponya? Wengine wetu umeturejesha katika uhusiano na wewe, ni nani angeweza kuturejesha? Wanadamu hawana msamaha, Yesu Kristo ni wewe tu. Ni nani angeweza kusimama na sisi? Ni nani? Mpendwa, enda mbele za Bwana, mwambie Yesu ni asante. Wanadamu wakipewa nafasi watakuchinja usiku na mchana. Wanadamu wakipewa nafasi watakumaliza asubuhi, lakini Jehova ni mwaminifu. Shukuru, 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 shukuru for the grace of joy, everlasting Father, Lord my Father, King of glory, we need more of you in our spirit, Lord. We need more of your power in our spirit, Lord. We say thank you, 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 Lord my Father, King of glory. Some of us, Jehovah Jireh, tulikutenda dhambi, wengine ulituokota kwa usherati, wengine ulituokota kwa mapango mabaya, wengine ulituokota kwa tundu la maovu, wengine ulituokota tukiwa na ushuhuda mbaya, wengine ulituokota tukiwa tumechakaa. Yesu Kristo, ni nani kama wewe? Yesu Kristo, ni nani kama wewe? Simba wa kabila la Yuda. Wengine wetu tumepitia machungu ya maisha, lakini tangu tukupate wewe Yesu umepitia. Wengine Bwana Yesu misiba imepangwa, lakini umetuondolea. Wengine Bwana Yesu magonjwa yamepangwa, lakini umetuondolea. Simba wa kabila la Yuda, ninakushukuru, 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 ninakushukuru. Mwezi wa kwanza Januari, Yesu ukatembea nasi. Mwezi wa pili Februari ukatembea nasi Bwana Yesu. Mwezi wa tatu, wakati ufalme wa giza unapanga maovu katika ndani ya bahari, ukipanga maovu bahari Hindi, Yesu ulizidi kusimama nasi. Yesu ulizidi kupangua mipango yao. Ndio maana tumeingia nyumbani mwako, tunasema Yesu Kristo, hakuna sherehe nzuri kama sherehe ya kuwa miguuni mwako. Asubuhi ya leo Jehova, asubuhi ya leo Jehova, mighty Father, King of glory, locate the cup of joy upon the church members, locate the cup of joy upon our children, locate the cup of joy upon our life, locate the cup of joy upon our wives and husbands. Lord, I pray, I pray, I pray in the name of Jesus Christ, let the cup of joy locate you in the mighty name of Jesus Christ. Whatever the pain in your life must come to an end today as we celebrate this Christmas festival prayers in the name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus. Wengine ulipewa na nyundo, nyundo ya kiuchawi ikaleta shida na taabu kwako. Tunatembea, tunatembea kwa neema na rehema zake in the mighty name of Jesus Christ. Rabasha raba rabo rikaria rediko rimazia. I pray in the name of Jesus Christ, may the fire of the Holy Ghost come down. May the fire of the Holy Ghost come down. Watu wa Mungu wajazwe na Roho, watembee ndani ya Roho in the mighty name of Jesus Christ. Bwana Yesu aliniambia usiku niombe na watu wangu wote wakiwa kwa mtandao, na ukaniambia watawahi ng'ang'ana. Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninaondoa kila roho ya kung'ang'ana in the mighty name of Jesus Christ. Kila roho, every monitoring of spirit ya struggle, every affliction in your life, kila mipango ya uovu kwa maisha yako, mpendwa, nenda mbele za Bwana ukaombe.
Mungu wangu, nasema asante Jehova, umenilinda mfalme Jehova Mungu wangu, sijakulipa chochote mfalme Mungu wangu, sijakulipa.
Enda mbele za Bwana, enda mbele za Bwana, mwambie Yesu, mwambie Yesu, wewe ni simba wa kabila la Yuda. Pray, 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 pray.
Wangu, niongoze Yesu, niongoze kwa neno lako Jehova, nipe nguvu kwa neno lako mfalme Mungu wangu, mimi si.
Asante kwa yale umenitendea Jehova, asante kwa yale umenitendea Jehova Mungu wangu, mimi siwezi Jehova.
Tunahitaji kuombea familia zetu katika jina la Yesu Kristo. Kila mipango miovu katika familia zetu mwezi huu, mwezi wa Januari, Februari, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, mwezi wa 10, 11 na 12. Yesu Kristo mwana wa Mungu, katika familia yetu, wa kiume na wa kike, hawatawahi zikwa, hawatawahi zikwa. Walio wagonjwa wapone kwa jina. Ni diabetes, ni pressure. Nimeona Yesu Jose akiponya ukimwi. Yesu Kristo kuna uwezo. Akiponya magonjwa, Yesu Kristo kuna uwezo. In the name of Jesus, Lord my Father, King of Glory, locate every disease in our bloodstream. Locate every disease. Locate cancer. Locate pressure, pneumonia, diabetes, headache. Locate, locate, hemorrhage, locate every disease. Locate every disease. Locate every disease. Yesu, tafutana na kila ugonjwa katika maisha yetu, kila ugonjwa wa kimapepo naingia katika ulimwengu wa kiroho, kwa nyundo ya kiroho ya damu ya Yesu Kristo. Piga hiyo kansa, piga hiyo pneumonia, ipiwe, ipiwe, ipiwe. Diabetes, mellitus 1 and 2, ipiwe, ipiwe. Pressure, kansa, ipiwe, ipiwe. Ugonjwa wa tumbo, kila aina ya uvimbe, upiwe mara moja, upiwe mara moja, upiwe mara moja. Yesu Kristo mwana wa Mungu, ni wewe leo, jana na hata milele. Wewe uliyetuponya kansa, wewe ulituponya nimonia, wewe ulituponya magonjwa ya tumbo, wewe unaondoa fibroid, wewe umetuponya sukari. Hata leo ponya watu wako, wapone kwa jina lako, wapone kwa jina lako, wapone kwa jina lako, wapone kwa jina lako. Kila ufalme wa giza na mipango yao na wakamata kwa anga hii, under the anointing of the Lord. Kila manabii wote wa Baali na manabii na manabii, wanawake na wanaume wote wa Baali waliopanga mabaya juu ya maisha yetu, waliopanga mabaya juu ya watoto wetu, wapiwe na nyundo yako, wapiwe na nyundo yako, wapiwe na nyundo yako. Sina msamaha kwao. Yesu Kristo mwana wa Mungu, maandiko inasema kitabu cha Mika 5 mlango wa 12 ya kwamba Yesu unashuka chini, unakuja kukata kichwa ya wachawi na waganga na washirikina. Yesu mwana wa Mungu, vikatwe, zikatwe, magonjwa yakatwe, hiyo ukimwi ikatwe, hiyo presha ikatwe, hiyo nimonia ikatwe, hiyo joint pains ikatwe kwa jina la Yesu Kristo. And of his anointing, Lord my Father, let there flow the word of life according to the book of Isaiah. Lord my Father, King of glory, I pray today, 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 kulingana na kitabu cha Hesabu 23:23, maandiko inasema ya kwamba hakuna uchawi na wala maneno ya kiuchawi yatakayofanikiwa kinyume na Israeli. Hakuna mabaya na maovu yatakayofanikiwa kinyume nasi Bwana, maana sisi ni uzao wa Yakobo. Lord King of Glory, tawala, tawala Baba, tawala, tawala Ebeneza, tawala, tawala Jehova, Jehova Nisi, Jehova Shammah, El Shaddai, King of Glory, in the mighty name of Jesus Christ. Yesu mwana wa Mungu, tunakuabudu, tunakuinua. Yesu mwana wa Mungu, tunakuabudu, tunakuinua. Ni nani kama wewe Jehova? Ni nani kama wewe Bwana? Ninaomba nikashuke chini, wewe ukabaki ukiwa juu. Wewe ni nyoka ya shaba. Juzi ukaniambia, Lord my Father, King of Glory, alaye nyoka atapona na nyoka, alaye Roho Mtakatifu apone na Roho Mtakatifu. Ninaachilia Yesu mwana wa Mungu, nyoka ya shaba na roho yako Yesu, ninaweka uadui na uhasama kati ya wana hao wa madhabahu haya na madhabahu ya giza. Lord my Father, King of Glory, yeyote atakuwa anawasaka Kwa ajili ya kutuma magonjwa kwao katika jina la Yesu Kristo. Apigwe na radi, apigwe na radi, apigwe na radi. Ninaachilia bombshells katika ulimwengu wa kiroho. Moto, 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 moto. Napiga ufalme wa shetani baharini, wapiwe devil worshiper, majini, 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 majini. Nakata maimuna, kila nguvu zote za Illuminati zinazotawala maeneo ya Juja, maeneo ya Kiambu. Nabomoa misingi yenu, nabomoa hiyo misingi, nabomoa hiyo misingi, naibomoa, naibomoa, naibomoa kila uwezo wa kimapepo, kila manabii wa kimapepo wakamatwe, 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 wakamatwe in the mighty name of Jesus Christ. Lord my Father, King of Glory, Jehovah Jireh, Jehovah Nissi, I pray today, King of Glory, I pray today, King of Glory, in the name of Jesus. Ninaachilia neema, neema na kibali, wengine wajazwe. Roho shuka, Roho wa Bwana shuka, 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 the fire of the Holy Ghost. Ni wakati Yesu, wakati watu ulimwengu mzima wanasherehekea. Lord my Father, King of Glory, I connect with the grace of my Father in the Lord, King of Glory, today in ministry. Lord my Father, deliver your people. Lord my Father, deliver your people from the land of captivity. Bwana Yesu ni wewe, Yesu wangu ni wewe, mfalme ni wewe, Jehovah Jireh ni wewe. You are the Emmanuel according to the book of Matthew chapter number 1 verse 23. God with us, God with us, God with us. Mungu pamoja nasi, ukiwa pamoja nasi Yesu tumeshinda, ukiwa pamoja nasi Yesu tumetawala, ukiwa pamoja nasi Yesu tunaongoza. Ninaomba kwa jina lako Yesu, tembea nasi kuanzia tarehe ya leo hadi mwaka ujao, tarehe kama hii iwe na ushuhuda. Yesu, peane ushuhuda, ushuhuda wa amani, ushuhuda wa kupenya, ushuhuda wa ulinzi. Watoto wetu wa kike, Yesu mwana wa Mungu, na wa kiume, Bwana, hatutaweza kuwalinda, wa kuwalinda ni wewe, hatutaweza kuwalinda, wa kuwalinda na wewe. Kila roho ya shetani ndani yao ikamatwe mara moja, kila roho na madhabahu yake ikamatwe mara moja, kila roho, kila roho ya kutuma na kujituma ikamatwe, ikamatwe. Watoto wetu wa kike na wa kiume hawataangamia tukiona, hawataangamia kwa usherati, hawataangamia kwa maagano, hawataangamia kwa lesbianism, hawataangamia, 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 hawataangamia. Nyota zao zirejeshwe wang'ae katika jina la Yesu Kristo. Lord my Father, King of Glory, tawala, tawala, tawala. God with us, Emmanuel. Lord Jesus, ni nani kama wewe Bwana? Wewe ni Ebeneza Jehova, wewe ni mlinzi wa ukweli, wewe ni jemedari wa ukweli, wewe ni uzima wetu Bwana. Yesu tunakuhitaji, Yesu tunakuhitaji, Yesu tunakuhitaji, Yesu tunakuhitaji, Yesu tunakuhitaji. Wake zetu, tembea na nyumba zetu, tembea na ndoa zetu. Yesu Kristo, kila mpango wa kando aliyenyakua ndoa zetu, anayenyakua fedha zetu, anayenyakua mali yetu, anayenyakua huduma zetu, huyo mpango wa kando ni nani? Ni mwanamke ama ni mwanaume? Apigwe mara moja, apigwe na radi, apigwe na radi, apigwe na radi. Na watuma ward namba 16, wodi ya maumivu, wodi ya kilio, wodi ya machungu, mipango ya kando, mipango ya kando, mipango ya kando. In the name of panga mabaya kwetu, natangaza mabaya kwao. Tawala, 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 tawala. Jehova Shama, Jehova Jireh, Jehova Nisi, El Shaddai. Kila mmoja lilia Bwana, kemea shetani naye atakuachilia, maana shetani sio rafiki ya mtu hata kidogo.
Ni asante Jehova kwa ishara Jehova Mungu wangu, unaweza chochote Jehova. Mungu.
Ninajua niwe nakabidhi kanisa hili chini ya damu yako Jehova. Utuinue mahali hapa Jehova, utubariki Jehova mahali hapa katika ya madhabahu Mfalme. Mungu wangu, ninajua unaona Jehova Mungu wangu. Mungu wangu, tunapotoka mahali hapa Mfalme,
Navunja kila maagano. Jina lako Bwana Yesu Kristo, tunakuinua milele. Wewe ni kimbilio letu, wewe ambaye unatawala. Yesu mwana wa Mungu, nyota zetu zirejeshwe, nyota zetu zirejeshwe, nyota zetu zirejeshwe, nyota zetu zirejeshwe, nyota za uponyaji, nyota za ukombozi katika jina lako. Ufagio wa moto nafagia maisha yetu, kwa ufagio wa moto nafagia nyumba za watoto wetu kwa jina la Yesu Kristo. Ni nani alilaani watoto wetu akasema wawe bure? Ni nani alilaani watoto wetu akasema wawe wapombe? Ni nani alilaani watoto wetu akasema Yesu Kristo hawatakuwa kitu cha maana? Yesu, ninatangaza leo watoto wetu wakombolewe. Yesu, ninatangaza leo watoto wetu wakakombolewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa ibada hii, Lord my Father, King of Glory, let there be a testimony upon our children, upon our lives. Lord my Father, King of Glory, I pray today, Lord King of Glory, I pray today, I attack every kingdom of darkness wherever they are, wherever they are programming, how many are they? Hata wakiwa wengi, wewe ni wengi zaidi. Kwa damu yako Yesu sisi tumeshinda. Kwa damu yako Yesu tunainuka na kuangaza. Kwa damu yako Yesu tunabaki kuwa wa juu katika jina la Yesu. Ninaachilia neema, ninaachilia kibali juu ya washirika wote, juu ya uzao wa New Life Prayer Center Church, wherever they are, oh God. Wengine wakiwa nyumbani kwao, natangaza hakuna ajali, natangaza hakuna kifo, natangaza hakuna maumivu. Yesu Kristo mwana wa Mungu, natuma roho kila mahali, natuma roho kila maeneo, the four corners of the world, wherever there is a New Life member, in the name of Jesus Christ. Wengine wako Canada, wengine Malaysia, wengine Marekani, wengine Amerika, wengine Tanzania, wengine Uganda, wengine katika miji ya juu ya Kenya, katika jina la Yesu Kristo. Wengine wakiwa Nairobi, wengine wako Nakuru, Eldoret, Mombasa, kwa jina lako Bwana natuma moto wa ukombozi, moto wa upenyo, moto wa upenyo, moto wa upenyo katika jina la Yesu Kristo. Yesu ni nani huyo anayekataa? Hatutawahi endelea, hatutawahi fanikiwa. Mambo yake my Father, I nullify them now, I nullify them now. I reverse every negative word spoken against us, every negative utterance against our children, against our lives. Kila maneno yaliyonenwa, maneno chanya katika maisha yetu yaondolewe kwa kizazi chetu, yaondolewe kwa kizazi chetu. Kemea shetani naye atakuachilia, maana shetani si rafiki ya mtu hata kitu moja.
Maroho zote ambazo zinaweza kuinuka kinyume chetu, mimi nakataa, mimi naivunja katika jina lako Yesu Kristo. Mungu wangu, nishindie madhabahu zote, nishindie madhabahu za uchawi zote, madhabahu zote ambazo zinaweza kuinuka kinyume chetu, nami nakataa, nami naivunja, naivunja mapepo zote ambazo zinaweza kuinuka kwa watoto wetu,
Yesu Kristo, kulingana na kitabu cha Mathayo 2 mlango wa kwanza hadi wa pili. Yesu katika Bethlehemu ya Judea, wale Yesu Kristo watu wa hekima kutoka sehemu za mashariki, mamajusi walikuja kumsalimia, maana waliona nyota yake. Ninaomba Yesu Kristo mwana wa Mungu, nyota zetu zing'ae, nyota zetu zing'ae, nyota zetu zing'ae na zionekane kwa watu wengi. Nyota zetu Bwana Yesu zilete faida kwetu, nyota zetu za ndoa, nyota zetu za uongozi, nyota zetu za biashara zing'ae, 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 zing'ae. Popote nyota yetu ilifungiwa na maisha yetu ikabaki ikiwa giza, hiyo nyota irejee mara moja, hiyo nyota irejee mara moja, hiyo nyota izaliwe upya. Yeyote aliyechukua ndoa yako akazima nyota yako ya ndoa, na irejesha kwa jina la Yesu Kristo. Hautabaki katika kilio, hautabaki katika mahangaiko, hautabaki katika chuki. Mwanamke mchawi akamatwe, mwanaume mchawi akamatwe katika bahari, wakamatwe wote na nyota yako irejeshwe katika jina la Yesu Kristo. Nyota yako irejeshwe, nyota yako irejeshwe. Lord King of Glory.
Unaweza Mungu ajabu Yesu, unaweza Bwana mabwana, mfalme Yesu. Mungu wangu ninasema asante Jehova.
Tawala maisha yetu Bwana, tawala usiku na mchana, tawala maisha yetu Bwana, tawala wakati tumelala, tawala wakati tumeamuka, tawala wakati wa mizimu, tawala wakati Yesu Kristo, hata wakati wa mafuriko ya maisha. Yesu Kristo utawale katika jina la Yesu Kristo. Upenye ndani ya roho zetu, upenye ndani ya mioyo yetu, upenye kwa maisha yetu, uonekane Bwana Yesu, utawale milele Baba, utawale milele King of Glory. Baba, wewe ni mfalme, hakuna mwingine kama wewe. Ninaomba Yesu mwana wa Mungu, kila roho pelelezi katika maisha yetu, hiyo roho inakuja Bwana in form of ya popo, wengine ni kama chura, zingine ni kama nyuki, zingine ni kama mfalme. Yesu mwana wa Mungu, panya na paka katika nyumba zetu. Yesu mwana wa Mungu, leo paka wakamatwe au panya wakamatwe katika jina la Yesu Kristo. Roho pelelezi katika maisha yetu, wengine ni kufuatwa na inzi wa kimapepo katika jina lako Bwana, kila harufu mbaya, kila sura mbaya katika maisha yetu ninaiondoa, iondolewe kwa damu yako, iondolewe kwa damu yako, iondolewe kwa damu yako, iondolewe. Bwana Yesu ninakuinua, Bwana Yesu ninasema asante kwa neema yako Baba. Ninaomba leo hii kwa neema yako Baba, ninaomba leo hii nyota ya ukoo, ukoo wa mali, ukoo wa kuongoza, ukoo wa kifamilia uzaliwe leo hii, kung'aa na kuinuka, kuzaliwe leo hii, kung'aa na kuinuka, kuzaliwe leo hii. Yesu mwana wa Mungu, ni nani aliyesema hatutawahi endelea? Ni nani aliyesema sisi tumeisha? Ni nani aliyesema sisi ni wa kuhurumiwa? Nimekataa yoyote. Yesu Kristo, tawala, tawala, tawala Ebeneza, tawala, tawala, tawala Mungu wetu, tawala maisha haya, tawala mwana wa Mungu, tawala King of Glory. Wewe ni Ebeneza, Jehova Nisi, wewe ni Ebeneza, Mungu wa milele. Tawala, tawala maisha yetu yatawale. King of Glory, utawale, tawala, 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 tawala. Katika koti ya mbinguni Baba, ninaomba kwa jina lako, kila kesi kinyume nasi, hiyo kesi ibadilishwe. Kila kesi kinyume na maisha yetu, hiyo kesi ibadilishwe. Kila kesi kinyume na watoto wetu, hiyo kesi ibadilishwe. Yesu mwana wa Mungu, wewe unastahili. Yesu mwana wa Mungu, wewe unatosha. Wewe ni kimbilio, wewe ni jemedari, wewe ni uzima, wewe unaweza. In the mighty name of Jesus Christ. Wengine Bwana Yesu tulizaliwa kwa familia zilizo na maagano ya damu, kwa familia ambazo zimekwama, kwa familia ambazo ni za laana. Hiyo laana Baba, hiyo laana Yesu, hiyo laana Jehova, hiyo laana my Father, hiyo laana Bwana, laana ya ukoo, laana ya ukoo, Laana ya ukoo, laana ya ukoo, laana ya ukoo iondolewe mara moja. Laana ya damu, laana ya mwili, laana ya mchanga iondolewe mara moja. Wengine tukalaaniwa, tukaambiwa hatutaona kesho. Hizo laana zote nimezikata kwa ulimwengu wa kiroho na upanga wa moto wa damu ya Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus Christ, every generational curse ambayo ilitangazwa katika maisha yetu, ambayo iliachiliwa katika maisha yetu, kwa jina lako Bwana, kwa jina lako Yesu, in the mighty name of Jesus Christ, Lord my Father, King of Glory. Wengine tukawekwa maagano katika familia zetu kwa kupewa zawadi, zawadi za nguo, zawadi za vyakula, zawadi mfalme, wengine ni marashi tukakamata. Baba Yesu mwana wa Mungu, leo hii tukombolewe, kila minyororo ikatike, kila minyororo ikatike, kila minyororo ikatike, kila minyororo ikatike. Yesu mwana wa Mungu, minyororo yote ikatike. Yesu mwana wa Mungu, minyororo hiyo ikatike, minyororo hiyo ikatwe. Upanga wa moto, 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 upanga wa moto. Kata kila minyororo, kata kila minyororo. Wakati ambao Bwana Yesu wengine wanafurahia ya kwamba Yesu wamefungia maisha, Yesu kata, kata hiyo minyororo, kata, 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 in the name of Jesus, kata hiyo minyororo kwa upanga wako juu ya msalaba. Yesu ulisema yote yameisha. Juu ya msalaba Yesu ulisema yote yameisha. Yaishe leo, yaishe leo, yaishe leo, yaishe leo, yaishe leo, uchungu uishe, kilio kiishe, in the mighty name of Jesus. Kila uchungu kwa maisha yetu uishe, kila kung'ang'ana kwa uchungu, kila kung'ang'ana kwa mateso, kila kung'ang'ana kwa chuki, kila kung'ang'ana kwa kila njia, in the mighty name of Jesus Christ. Kila roho ya mateso na mahangaiko iondolewe kwa maisha yetu. As far as the family life is concerned, akae ni ndugu yako amekupeleka kwa uganga, akae ni baba yako amekupeleka kwa uganga, hiyo uganga naiteua mara moja katika jina la Yesu Kristo. Natangaza usafishe mwili wako, usafishwe akili yako, usafishwe kichwa, mgongo, tumbo, mikono, miguu yako isafishwe. Kila maumivu ya uganga na uchawi ya nyumba yenu yaondolewe. Yesu Kristo yaondoe, Yesu Kristo yaondoe, Yesu Kristo yaondoe, Yesu Kristo yaondoe. Bwana Yesu, ninaomba katika jina lako, upendo wako uonekane katika maisha yetu, upendo wako uonekane katika maisha yetu, upendo wako kuabudu, upendo wako kuinua, upendo wako kuabudu. Bwana Yesu, ni wewe tu the Lamb of sacrifice iliyotolewa Bwana Yesu, Yohana 3:16. Yesu mwana wa Mungu ukafa kwa ajili yetu. Yesu mwana wa Mungu, ninaomba leo hii, wacha upendo utawale maisha yetu, neema yako na kibali itawale maisha yetu in this Christmas day. Lord my Father, may we be filled in our spiritual womb by your power, by your blood, by your favor and by your anointing, by your strength and by your miracle power in the mighty name of Jesus. Yesu mwana wa Mungu, tawala, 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 tawala.
Katika maisha yetu Bwana, upendo ukatawale, upendo ukatawale. Kila Yesu Kristo, magugu yaliyopandwa katika maisha yetu, magugu ya magonjwa, magugu ya maumivu, magugu ya chuki, magugu ya rejection, Yesu yakaondolewe kwa jina lako Baba. Yesu yakaondolewe kwa jina lako Ebeneza. Yesu yakaondolewe kwa jina lako Bwana. Yesu yakaondolewe kwa jina lako Yesu. Kila mpango mbaya katika maisha yetu leo hii Bwana, upendo wako udhihirike katika familia zetu, upendo wako udhihirike katika maisha yetu, upendo wako udhihirike katika nyumba zetu, upendo wako udhihirike katika afya zetu. Yesu mwana wa Mungu, ninaomba Bwana, kuanzia asubuhi hii, kuanzia mchana wa leo, hakuna mfalme umiliki wa shetani utakaobaki katika makazi yetu. Fanya mioyo yetu iwe makazi yako, fanya mioyo yetu iwe makazi yetu, fanya mioyo ya watoto wetu iwe makazi yako. Yesu mwana wa Mungu, tuko mbele zako in this Christmas day. Yesu mwana wa Mungu, ninaomba ya kwamba Roho Mtakatifu atawale, atawale katika maisha yetu, atawale mama zetu, atawale biashara, atawale kazi zetu, atawale kila mahali. Yeyote ambaye Bwana anaweza chukua picha, achukue mchanga, kipande cha nguo ama karatasi katika nyumba ya uganga, apiwe na hiyo uganga, apiwe na hiyo magonjwa, apiwe na hayo maamuzi, apiwe kwa jina lako, apiwe, apiwe, apiwe in the mighty name of Jesus. Natangaza kwa jina lako, yeyote ambaye atainuka kinyume na maisha yetu, Yesu nawe uinuke kinyume na maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Riba shanta rama kandere zita rebadakalato lozinga yate ribapoko ridarimania nakadelezika yanakanto ribandozika ritaritaria rando kozika parinada dakotelezina yanakanzia nemando kodolozia yataria redeko tolina rimania radiko lontolozima yata rakadalinta lanika latoria repapo zinga yataria nakotilingania nanozika yata in the mighty name of Jesus Christ. Rebadikolotia rabarita ramina latolozi kayatalazia in the mighty name of Jesus Christ. Debanto lekeria rabolita lazina yatal in the marabozili kelial rebidiato zorima yatala rekoto lotolo zika nemakote lezinga yatalana namananatolo zika rimania neketelika litalazia rebalita likalano lozia rebando kozika ribalato rekedekezekezigatal rebadakanto lozinga eteria rebadikolita ligo zulia rabal rekozika yataleka chini ya maji nakatalika rimania konto in the realms of fire radoko loto lozika yataria in the realms of the angelic mysterion na makotelezinga ya ndala kandala in the mighty name of Jesus Christ. Nemakotelezika yateria rebanti liteleza lakalia in the mighty name of Jesus Christ. Rakodelezinga yatalia bolinga katika kuzaliwa kwetu Yesu radika lanala tolozia katika maisha yetu yote rapata latolozia redika latila tola remado lokialazia radika litole lekelia remalatolo zolokotela rebalando lozika yetelezia na makotele zika litalia ratile kozika yatalia rabodolozia mayata na ngoa kila falme zote ribadelita libadelita yashima rebarita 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 redeketeketeketekete rabaradolozikayata in the mighty name of Jesus Christ. Lord my Father, King of Glory, nang'oa kila misimu ya maovu katika maisha yetu milele, nang'oa kila misimu ya mipango miovu katika maisha yetu milele. Kila roho ing'olewe, kila roho ing'olewe, kila roho ing'olewe, kila roho ing'olewe. Yesu Kristo, kila roho Ikamate na iondolewe kwetu Yesu Kristo. Kila roho ikamate msimu wa Krismasi, roho izaliwe upya, izaliwe upya, ndoa zizaliwe upya, kifedha zizaliwe upya, in the name of Jesus. Kazi ya mikono yetu ibarikiwe. According to Deuteronomy chapter number 28 and verse 12, nitabariki kazi ya mikono yenu. Ni nani aliyelaani kazi yako? Wengine tunaishi hatujawahi ona mahali pa kuenda, wengine tuko na mashamba tumeshindwa kujenga. I pray for financial breakthrough today. Financial breakthrough, financial breakthrough, financial breakthrough. The year of completeness, 2026, it is a year for us to come out of shame. Kama kanisa ikiinuka, Yesu huyo awainue, Yesu huyo awainue, Yesu huyo ainue, ainue kanisa lake. In the mighty name of Jesus, Holy Ghost, Darida, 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 oh God, Ribashanto Lozika, Deriko Dika ya Talizania, Darida, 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 Ribado Kolita, Ribado Kolinalata, in the mighty name of Jesus Christ. Yeyote anasafiri mahali hapa, aliye barabarani wakati huu, naweka ulinzi wa hali ya juu, naweka ulinzi wa jeshi la mbinguni, naweka ulinzi wa jeshi la mbinguni. Hakuna ajali kwa wana wa madhabahu haya, hakuna mapio kwa wana wa madhabahu haya, katika jina la Yesu Kristo ninaachilia neema, neema ya unabii, neema ya uinjilisti. Wengine leo hii vile Yesu Kristo wanasema alizaliwa, maandiko inasema azaliwe, azaliwe kwako leo, azaliwe ndani yako leo, pesa izaliwe kwako, mali izaliwe kwako, in the mighty name of Jesus. Sisi si maadui na roho ya umasikini, tuwe maadui na roho ya umasikini na roho ya mateso. Lord my Father, King of Glory, intervene for us, intervene in our lives, intervene in our spirit, intervene Lord Jesus. Rabalanto lozika rediko dolitarimania. Wengine wetu Bwana Yesu tulikuwa na hata taka, roho zilikuwa zinatusumbua, kizunguzungu ilikuwa juu yetu, hatukuwa na maisha mazuri, wengine tukawa na vidonda, mwili wetu ukadhoofika, lakini ukatuponya. Ni nani atasema sio wewe Yesu? Sio akili ya mwanadamu, akili hiyo ni yako. Ninaomba leo hii utupe akili ya kushinda madhabahu ya kifamilia. Rabudika latalazima yata. Kila sherehe imeandaliwa leo hii kinyume na maisha yetu, kila sherehe imeandaliwa leo hii kinyume na afya zetu, kila vyakula ambazo zimepangwa kwa ajili ya maagano mabaya siku hii ya Krismasi, ninakatanisha mabaya, ninaondoa hayo mabaya, ninaondoa hayo mabaya, ninaondoa hayo mabaya, ninaondoa hayo mabaya in the name of Jesus, kwa jina la Yesu Kristo, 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 natangaza hakuna mabaya juu ya Yerusalemu, hakuna mabaya juu ya New Life Future in the name of Jesus. Hakuna mabaya kwenu, hakuna mabaya kwenu, hakuna mabaya kwenu, hakuna mabaya kwa watoto wetu, hakuna mabaya kwa afya zetu, hakuna mabaya. Mabaya yote nayaondoa, mabaya yote nayaondoa, mabaya yote nayaondoa. Wale walio wana anointing wasaidie, walete hapo mbele in the mighty name of Jesus Christ. Hakuna mabaya, hakuna mabaya kwa maisha yetu, hakuna mabaya katika maisha yetu, hakuna mabaya katika maisha yetu. Kila mipango ya shetani ya maovu, ya mabaya, ya magonjwa iondolewe mara moja, iondolewe mara moja under the anointing of the Holy Iondolewe mara moja. Ni nani mzuri kuliko Yesu Kristo? Ni nani mkombozi kuliko Yesu Kristo? Ni nani mwenye uwezo kuliko Yesu Kristo? Ni nani mwenye ulinzi kuliko Yesu Kristo? Ninaomba kwa jina la Yesu, hakuna mabaya katika uzao wetu, hakuna mabaya. New Life Church, hakuna mabaya kwenu, hakuna mabaya kwenu, na yeyote atakayesimama kutangaza mabaya kwenu, anointing, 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 wajazwe, wajazwe, wajazwe in the mighty name of Jesus Christ. Radiko, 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 rebarito, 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 raberia, raberia, rabero. Hakuna mabaya kwako, kila mabaya yaliyoandaliwa kwako, kila mabaya yaliyoandaliwa kwako. Wengine tangia kuzaliwa, wengine ni wazaliwa wa kwanza, wanahitaji kuwa na kilio. Hakuna kilio kwako, hakuna kilio kwako. Rameshe rete reba raberi tarika retari tariba remelento rozeka aroboshe teribayata. Mvua yako inyeshe mara moja. Yesu, ibadilishe anga za watu wako, wazaliwe ndani ya ufalme, wazaliwe ndani ya anointing, wazaliwe ndani ya anointing, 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 anointing ya kukata na shoka kila mizizi ya kifamilia, ya kukata na shoka kila misingi ya kifamilia, ya kukata na shoka. Wengine walizaliwa tarehe kama hizi na mwezi kama huyo, wakawekwa ndani ya laana na maagano ya damu. Yesu Kristo, navunja hiyo damu, navunja hiyo madhabahu. Wajaze na neema ya uinjilisti, wajaze na neema ya ushauri, wajaze na neema ya mahubiri na unabii, wajaze na neema ya mahubiri na unabii, mahubiri na unabii. Wazaliwe leo, wazaliwe, wazaliwe, wazaliwe. Yesu mwana wa Mungu, ninaachilia anointing, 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 anointing. Rebaranta, rabaranta, rabaranta. Anointing, anointing, anointing. Natangaza anga hii wake moto na malaika wa Bwana washuke, wajaze kila mmoja na roho. Malaika 14. I command heaven to change the realm of fire, the realm of fire, the realm of fire. In the mighty name of Jesus, inaachilia moto, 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 moto juu ya maisha yako, moto, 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 moto wa ukombozi, moto, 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 moto. That is fire, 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 fire. Fire is coming down. Visitation of fire, fire visitation, fire visitation, fire visitation, fire visitation, fire visitation. Rabarita, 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 rabarita. Hiyo misingi inabomolewa, hiyo misingi ya nyumbani kwenu, hiyo misingi inabomolewa, hiyo misingi imekamatwa. Nabomoa, nabomoa, nabomoa hiyo ukuta, nabomoa, nabomoa hiyo ukuta, nabomoa, nabomoa hiyo ukuta, ianguke, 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 ianguke. Waliojenga wachanganyikiwe, waliojenga wachanganyikiwe, waliojenga wachanganyikiwe. In the mighty name of Jesus. Lord Jesus, loose your grip, loose your grip, loose your grip. Popote ambapo walikamatwa Yesu Kristo, waachiliwe mara moja. In the name of Jesus, I command the Spirit of God to come down now. Visit everybody in the heaviness of the Spirit, in the realm of fire. Loboshitaramakandolozita. Rebatakatakatakatakataribadia. Rebiriko zikayata remani kolita. Rebarindo ribarita ribazinga yataria. Nakotelezika yataribazinga. Netiko tolita ribalindo roboridaria. Rabalando naitisha anga ya kiroho ya juu. In the name of Jesus Christ, ninatoa agizo, uvumi wa kiroho ushuke mara moja, upepo wa kiroho ushuke mara moja, na moto wake uangaze mara moja, uvunje kila nyota, uvunje kila ukuta, kila nyufa zivunjike, kila maagano yang'olewe. In the mighty name of Jesus Christ, ninaachilia roho, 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 In the mighty name of Jesus Christ, Lord my Father, King of glory, I release the Spirit of God to operate in the mighty name of Jesus Christ. Every kingdom of darkness iondolewe na ivunjike mara moja katika maisha yetu. Lord my Father, King of glory, Rabaranto Rederia, Rakodelezia, in the mighty name of Jesus Christ, Lord my Father, King of glory, Roho ya Bwana itawale, ilete upenyo, ilete uwiano in the mighty, kila maagano yavunjike. Lord my Father, King of glory, wale ambao wana vipawa, Yesu Kristo ulipokuja kuzalimiwa, walikuja na vipawa za dhahabu, walikuja na maneno. Kila alama tuliyowekwa kwa mwili wetu, wengine ni alama zote ambazo tufahamu, wengine ni tangia kuzaliwa. In the realm of fire, I destroy every kingdom. In the realm of fire, I destroy every kingdom. In the realm of fire, wengine ni kwa tumbo zetu. Flash out! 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 Yeyote alilisha vyakula za kiuchawi na uganga, vichemuke mara moja, zikamatwe, ziondolewe kwa tumbo yako, ziondolewe mara moja. Wengine ni blood cancer, wengine ni kansa ya kimapepo. In the mighty name of Jesus Christ, out! Out! Hiyo tumbo ipiwe ichemuke mara moja. Hiyo tumbo ipiwe ichemuke mara moja. Damu ya kimapepo ikamatwe na iondolewe. Damu ya kimapepo ikamatwe na iondolewe. Hakuna mwana wa madhabahu haya ataishi kwa damu ya kimapepo na vyakula za kimapepo. Anayetawaliwa na mapepo afunguliwe kwa jina la Yesu. Ribaranda randa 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 yakoshete riba zalinata. In the mighty name of Jesus Christ, I release the Spirit of God. I release the anointing of God. Ninaachilia kishindo cha Roho Mtakatifu, kishindo cha Roho Mtakatifu, kishindo cha Roho Mtakatifu. Wengine wanapokea vipawa upya, wengine wanainuka upya, wengine wanajazwa upya, wengine wanajazwa kuelekea anga za juu. Ndio hiyo roho inashuka kwenu, roho ishuke kwenu, roho ishuke kwenu. Natoa agizo kwa ulimwengu wa kiroho, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Ni nani anayekushika? Roho Mtakatifu wa Jehova. Ni nani anayekushika? Roho Mtakatifu wa Jehova. Roho anashuka kwako na utamcontrol. That is the Holy Spirit I'm giving you the anointing to overcome every challenge. Nobody to control that spirit is coming upon you in form of fire. Wengine watachukuliwa kama kisulisuli, wengine washikwe na kizunguzungu ya kiroho. That anointing, I feel it, is flowing down for somebody here. It's flowing down in the name of Jesus. Lord my Father, King of Glory, hakuna wa kuzuia hiyo roho ipenye kwa mishipa, kwa macho, ipenye kwa akili zetu kama moto, miale ya moto ya ukombozi, miale ya moto ya huduma, miale ya moto ya uinjilisti, miale ya moto ya ushauri, miale ya moto ya wachungaji, miale ya moto ya manabii. Wazaliwe upya, wazaliwe upya, wazaliwe upya, wazaliwe upya. Aliyekufunga ninakufungua leo, aliyefunga anga yako ninaifungua leo. Fire is on you, fire is on you, Holy Ghost fire. Ndio hiyo moto, ndio hiyo moto, ndio hiyo moto. Reparanto rezika. Fire of the Holy Ghost, come down, come down, come down. Visit everybody. Miguu yenu ichomeke. Niliambiwa usiku, miguu yenu itakamatwa na moto. Moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo. Lord Jesus, you are not the son of man to lie. Lord my Father, King of Glory, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, ile moto uliniambia ishuke kwa miguu yao, miguu yao ya huduma ishuke Bwana Yesu, ishuke Bwana Yesu, hiyo moto ishuke, hiyo moto ishuke, hiyo moto ishuke, hiyo moto ishuke, moto, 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 fire, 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 anointing, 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 anointing. I release the fire now. That is the fire. That is the fire. That is the fire. It's coming down. It's coming down in form of a cloud.
Ridikalato uzimayata rabatalako dorida. You cannot control that anointing. That anointing is too heavy, too heavy, too heavy, too heavy, too heavy, too heavy, Pastor Mercy. Too heavy, too heavy. That anointing is too heavy. That anointing is too heavy. That anointing is too heavy. Anointing, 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 Pastor Mercy. Anointing, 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 anointing. The cloud is too heavy. The cloud is too heavy. The cloud is too heavy. That the cloud of fire is coming down for us. Let it fill you now. Jazwa, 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 jazwa. Miguu yako iwake moto. Hiyo tumbo iwake moto. Hiyo mikono iwake moto. Hiyo kichwa iwake moto. Migongo yako iwake moto. I release the water of fire. The water of fire. The water of fire. Yeyote alikukamata inaachilia moto, maji ya moto, maji ya moto, maji ya moto. Nobody, nobody, nobody. Losling, Losling, Losling. Take it, take it, take it, take it, take it. Take that one in the name of Jesus. The Spirit of God is too heavy in this house. The cloud of God is too heavy. The cloud of God is too heavy. I'm releasing the anointing, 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 anointing. Watu wajazwe, wajazwe, wapone kwa jina la Yesu Kristo. Inaachilia water anointing, the spirit of fire, the water fire in the name of Jesus Christ. Let anointing come upon you now. Anointing upon you now. Nobody ataweza kuisimamisha. Nobody ataweza kuisimamisha. Hiyo tumbo na mikono na miguu iwake moto mara moja. The water, the water. Maji yameanza kuflow from the altar. From the altar I can feel it. There is that flow of water. A water of fire. A water of fire. Hiyo moto ishuke kwenu mara moja. Hiyo moto ishuke kwenu mara moja. Hiyo moto ishuke kwenu mara moja. In the name of Jesus. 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 Kila roho iliyokufunga, anointing, anointing. Rushi taraba Raboto likalitaria. From the womb of Jesus Christ, I can feel the water fire flowing down into your belly, flowing down into your belly, flowing down into your belly, flowing down into your belly. That diabetes must come to an end. That sickness must come to an end. Anointing, anointing, anointing. Ndio hiyo inashuka, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Nimeiona inatoka kwa madhabahu ikiwa imebebwa na moto. In the name of Jesus, deliverance ifanyike kwako, deliverance kwa watoto wetu. Rabaranda, rabaranda, remakotelezikayata. Lord Jesus, Lord Jesus, once again may your spirit visit us now. Let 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 your spirit visit us now. In the name of Jesus Christ. Lord my Father, King of glory, Jehovah Jireh, Jehovah Nissi, let your anointing come down. You told me utawajaza na watainuka na wataangaza na watashinda. I need to see the cloud of fire. I need to see the cloud of fire. I need to see the cloud of fire from the belly of Jesus Christ. Ichome miguu, ichome mikono, ichome tumbo, ichome kichwa. The anointing is coming down. Anointing, anointing, anointing. Roho ya unabii na maono ishuke kwa anga yako, ishuke kwa anga yako. Ndio hiyo inashuka mara moja. The fire is in the house. The fire is in the house. The fire of deliverance. The fire of deliverance. The fire of deliverance. Lord Jesus. Lord Jesus. Riba shantara bakadosika. Derida riba zinayata. Nadozi karibarinda. Namako delezi katarida zingayata. Rebaridori karamazina latozika. Teteteketekeleka zinga yataria. Uliniambia Bwana utainua kisasi, kisasi cha Joshua. In the mighty name of Jesus Christ, hiyo roho ishuke na ipenye kwa jina la Yesu.
Nakata kila misingi ya kifamilia, nakata kila maagano ya kifamilia. Yesu mwana wa Mungu, navunja kila maagano yote ya kifamilia in the mighty name of Jesus Christ. Navunja kila maagano ya familia, kila nguvu zote za Illuminati, kila nguvu zote za devil worshiper, kila nguvu zote za demonism. Lord my Father, I demolish every power. I destroy it in the name of Jesus Christ. I bring it down in the name of Jesus. Lord my Father, I decree and declare today, may the fire of the Holy Ghost cover your people now. I can feel another level of anointing. Lord Jesus. Lord Jesus. Lord Jesus. Lord Jesus. Lord Jesus. King of glory. There is a spirit coming down right now. Dari dari bashataramakanda. In the mighty name of Jesus. Lord, King of glory, we thank you. Son of God, we give you all the glory. In the name of Jesus Christ, Lord my Father, we destroy every foundation of evil. Every altar of evil is destroyed in the mighty name of Jesus Christ. Na maombi haya nimeyachofya ndani ya damu ya Yesu Kristo. Kila mmoja chukua silaha za vita, pigana na kila ugonjwa na kila maumivu, piga kila chuki ya shetani, pasua kila jeneza, pasua kila mipango miovu, pasua kila mapangilio mabaya, kila mapango waliokuweka, hayo mapango yapiwe mara moja, hayo mapango yafahamiwe, hayo mapango yashushwe mara moja, hayo mapango yafunjwe mara moja, hayo mapango yaondolewe kwako, hayo mapango yazibwe mara moja. Kila mapango yaliyoachiliwa kwako, hayo mapango yavunjike leo. Kila mapango yaliyopangwa kwako, hayo mapango yapiwe. Kila roho ya shetani ipiwe na nyundo ya roho, ipiwe na nyundo ya roho. Kila magonjwa yaondolewe, kila vinyago zipasuliwe, kila neno lililoandikwa juu ya jina lako, I delete it in the name of Jesus Christ. Na ifuta na raba ya moto. Kusanya, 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 kusanya kila uovu na kila maovu yaliyopangwa kinyume na maisha yako. Kusanya, kusanya, kusanya kila roho ya magonjwa sugu, kila roho ya ndoto mbaya, kila roho ya kufunga ndoa yako. Kusanya, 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 kusanya kila roho ya maumivu na chuki. Kusanya, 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 kusanya kila mpangilio wa uovu. Kusanya, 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 kusanya.
Zika ndani ya moto, Bwana Yesu, ukachome. In the mighty name of Jesus Christ. In the name of Jesus.
In the mighty name of Jesus. Kila roho izikwe. Bwana Yesu mwana wa Mungu, tumekuja mbele zako, tunashukuru, tunasema asante kwa kipindi hiki umekuwa mwaminifu, kwa kipindi hiki umekuwa mtakatifu. Asante kwa nguvu zako, asante kwa mamlaka, asante kwa utawala, asante Yesu Kristo, tunasema asante. Asante kwa uponyaji, asante kwa ulinzi, asante kwa kutujaza na Roho, asante Mfalme for your revelations. Asante Yesu kwa ajili ya afya, asante Yesu Kristo kwa ajili ya ibada hii. Yesu ninasema asante, asante, asante. Ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen.